Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nakuletea update hii hapa inahusiana na Tiffah Dangote, yani Princess Tiffah na mtu mzima Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day. So familia ya Tiffah, familia ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady sasa hivi wanaishi kwa furaha sana. Kwa kipindi hiki ni kwamba wameamua spend time pamoja, na kuna video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Princess Tiffah akiwa anacheza na babake Diamond Platnumz wimbo wa Baba Lao. Ni moja kati ya hit song ambazo amesha kufanya Diamond Platnumz kwa muda mrefu kidogo sasa hivi, na ni wimbo ambao umefanya vizuri sana na umetumika mara kibao na una vision tofauti tofauti ikiwemo ile ya Magufuli na Baba Lao yenyewe original. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana, video imesambaa sana na imeonye watu wengi sana wamependa the way Diamond Platnumz anavyo spend time na mwanae. Tunaweza tukasema ndo roho yake, yani mtoto pekee wa kike aliyekuwa naye, Princess Tiffah, yani Tiffah Dangote. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba katika video hiyo ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa pale State House, pale Mbezi Beach State House, akiwa pamoja na familia yake hiyo. Ni kwamba Zari the Boss Lady alikuwa akirekodi video ambapo kipindi hicho walikuwa sebleni wakiwa na Diamond wakiwa wanacheza wimbo huo wa Baba Lao. So ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa akijaribu kumfundisha Tiffah kucheza style tofauti tofauti kama zile za Yope na vitu vingine kama hivyo, lakini Tiffah ameonekana pia akiwa ana enjoy sana. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba kila wimbo unapoisha ni wimbo ule wa Baba Lao na wanacheza mpaka mwishoni, and then ukiisha tu Tiffah ana request tena kwa mara nyingine, anamwambia babake again, yani warudie. Kwa hiyo wanarudia. Kwa hiyo ilikuwa yani Diamond kiukweli alicheza wimbo huo takriban mara kadhaa, yani amecheza kama mara tatu au nne. Inaonyesha kabisa kwamba Tiffah amependa sana wimbo huo na alikuwa ana enjoy kucheza wimbo ule pale na babake. So hiyo update tumeikuta katika page tofauti tofauti ikiwemo page ya Diamond Platnumz mwenyewe ambapo ameweka pale juu katika Insta story. Tumekuta katika page ya Zari Boss Lady na pia vile vile tumeikuta katika page ya Diamond ya Princess Tiffah mwenyewe ya Instagram ambapo alikuwa amepost pia pale. Zari the Boss Lady nadhani ndiye anaye manage hii page, kwa hiyo amepost pale ile video ambayo ina takriban dakika 3 kama unavyoona hapo katika, nitakuwekea pia mwishoni utaenjoy zaidi kuicheki wakiwa wana dance. Na pia vile vile ni kwamba baada ya kupost video hiyo ni kwamba pale kwenye caption ni kwamba imeandikwa caption ni kwamba hashtag daddy's princess and then me and my daddy trying hit the dance moves at Diamond Platnumz. Yani mimi na babangu tukijaribu kucheza zile style za dance na Diamond Platnumz. So ni kwamba kiukweli sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wengi sana wamekuja wakishow love kwa Princess Tiffah. Ni kwamba video hiyo bwana imegusa watu wengi sana na imewavutia watu wengi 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 sana. Comment zimekuwa ni nyingi na comment nyingi sana zimekuwa ni positive. Yani hamna comment ya kupondea, comment zote zilikuwa ni za kusifia. Watu wamefurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz ku spend time na mwanae Tiffah Dangote au Princess Tiffah. So ni kwamba comment ni nyingi na nyingi sana ni emoji, yani emoji ya makopakopa yametapakaa sana katika page ya Tiffah kwa sasa hivi. So kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Afsa Niyonkuru, yeye ameandika kwamba yani nawapenda mpaka naumwa. Diamond na Zari, Mungu awabariki kwa kuwakuza na huyu kwa kuwakuza huyo mtoto. Love from South Africa, Cape Town, Tiffah Dangote. Huyu hapa ni South Africa, amekuja amejaribu hapa kuandika kwa Kiswahili, lakini kuna baadhi ya vitu alikosea kosea hapa, lakini amejitahidi sana. So hii yote ni kwa ajili tu ya kushow love kwa kile ambacho amekiona. So mwingine hapa anaitwa Mrs Katoto. Mrs Katoto yeye ameandika kwamba jamani, hadi raha baba na mtoto. Jamaa hapa anafahamika kwa jina la Salim ameandika kwamba first daughter. Jamaa hapa ameandika Tiffah mama lao Aisha huyo. Kuna Fei ameandika kwamba dad is the only princess. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Omerepa. Ameandika kwamba this is so beautiful Zarina, you baby, and the Babalao lion is doing so good with his daughter, blessed. Yani ameandika kwamba hii ni kitu kizuri sana Zarina, na pia vile vile Babalao Simba anafanya vizuri sana na mwanae Baraka. And then akaja akaandika hapa Teddy Vicky akasema kwamba dad is princess. Aisha akarudi tena akaandika kwamba Tiffah Harmonize mshali.
Mshali tupa ruhusa tumfanye Team Mondi. Bwana, kuna jamaa mwingine hapa anafahamika kwa jina la huyu hapa anafahamika kwa jina la Giselle. Giselle ameandika kwamba she's really daddy's girl. Huyu hapa amesema oh dance again papa. Watu wengine hapa kibao wamekuja wameandika kwamba Tiffah Minyota, enjoy baby girl with papa, daddy has a choice, do it again. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Tuma Kanja. Yeye Tuma Kanja amesema kwamba daddy has no choice, do it again. Yani baba hana chaguo lingine zaidi ya kucheza tena. So maana yake hii hapa amegusia ile point ya kwamba Tiffah alikuwa kila akicheza anamwambia babake again, yani wanarudia tena. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio kitu ambacho kimehappen na kuwekea video hapo mwisho. Enjoy. Pia vile vile hakikisha una like, una share, una comment na una subscribe kwa ajili ya update zaidi.